Mambo vipi? Karibu tena ndani ya Niza HR TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea na kusihi tafadhali subscribe, comment, like kisha share ili ya kwamba wengi waweze kufaidika na elimu hii ambayo wewe unaenda kuipata. Lakini vile vile nakushauri kutembelea ili kuweza kuona video zetu nyingine ambazo zitangulia, ambapo tumezungumzia jinsi ya kumaliza maumivu ya kichwa bila kumeza dawa, jinsi ya kutibu tonsils, jinsi ya kutibu shida ya fungus na matatizo mengi ambayo tumeyazungumzia mahali hapa, kuondoa usingizi au kuleta usingizi pale unapokuwa umekosa usingizi. Kwa hiyo nakusitembelea ili ya kwamba uweze kupata masomo hayo ambayo yalitangulia. Na leo darasani basi nataka nizungumzie jinsi ya kuzuia damu inayotoka puani. Najua wengi wanaposikia kuzuia damu inayotoka puani, haraka wanakumbuka zile mbinu ambazo tulikuwa tunafundishwa zamani, kulala chali. Lakini leo nataka nikupe mbinu rahisi sana ambayo itatumika tu ndani ya dakika 1 hadi 2 na damu itakata kabisa. Unachotakiwa kufanya ni nini? Kwanza kabisa, tafuta sehemu ambayo imetulia. Baada ya kuipata, maanake isiwepo jua wala sehemu ya kelele kelele, iwe ni sehemu ambayo imetulia. Na ukishaipata hiyo sehemu, basi utakachokifanya ni kitu kimoja. Utachukua kidole chako namna hii ambayo ni index finger au kidole gumba, kisha utashika hapa ni chini ya pua kwenye mdomo wa hapa, mdomo wa juu. Kwa muda wa dakika 1 hadi 2 damu itakata kabisa na utakuwa salama. Kumbuka kusubscribe, like, comment kisha share ili ya kwamba wengi waweze kupata uhondo huu. Karibu sana. Hii ni Niza HR TV. Asante.